Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nyingine tena katika kipindi chetu cha Kijana na Ndoto, na leo tumebahatika kumpata kijana mmoja wa hapa FPCT Shalom Temple. Asante wewe unaenda kufuatilia katika chaneli zetu za YouTube yetu ya YouTube ijulikanayo kama Shalom Child and Youth Creativity, ambapo tunapatikana, unatupata kwa ufasaha kabisa, na kuna vitu vingi ambavyo leo tunaenda kujifunza kutoka kwa kijana mwenzetu ambaye anaendelea kupambania ndoto yake. Tuungane na mmoja kati ya watoto wa TZ 823 na atatueleza na ndoto gani na mengineo mengi, na hisi utajifunza na utapata kitu katika maisha yako. Yamkini uendelee kupambana na ndoto yako ili kuweza kutimiza malengo yako ya baadaye na kutimiza kuwa na familia bora. Usiondoke, ungana nasi tuendelee kuhojiana na kijana mwenzetu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ibrahim Abdalla.
Ibrahim Abdalla, leo tumepata nafasi ya kuongea na wewe, na wewe ni mmoja kati ya watoto wa TZ 823.
Yes.
Cheo gani katika kituo cha TZ 823?
Na mimi hapa kituoni ni makamu mkuu wa rais wa kituo cha TZ 823.
Je, tungependa kujua rais anaitwa nani?
Rais anaitwa Daudi Matias.
Kwa sasa anapatikana wapi au naye bado yupo kituoni hapa?
Kwa sasa yupo kituoni, yupo masomoni.
Yupo masomoni. Na leo tunataka kujua kitu kimoja au kimoja baadhi kimoja au viwili, yani tupate stori mbili tatu kutoka kwako. Watazamaji wanataka wajifunze vitu viwili vitatu kutoka kwako. Na wewe una ndoto gani katika maisha yako?
Mi katika maisha yangu nina ndoto ya kuja kuwa mfugaji mkubwa.
Una ndoto ya kuja kuwa?
Mfugaji mkubwa hapa Tanzania.
Una ndoto ya kuwa mfugaji mkubwa. Na vipi unapambana vipi kuitimiza ndoto yako?
Mpaka sasa niko napambana, lakini ndio hivyo, tunajua kwenye mapambano lazima na changamoto ziwepo.
Changamoto kama changamoto gani hizo?
Changamoto tulionao sasa hivi ni eneo la ufugaji ndipo sasa hivi, na changamoto nyingine ni hela.
Kipato. Na vipi huduma ya maendeleo ya kijana na mtoto inakusaidiaje kutimiza ndoto zako?
Mpaka sasa hivi sijasaidiwa na chochote na huduma, kwa sababu sijatoa taarifa yoyote kuhusu malengo yangu ya kuja kuwa mfugaji mkubwa. Labda pengine ningetoa taarifa wangenisapoti kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Na katika kituo cha TZ 800 waga kuna sheria zake na kuna kanuni ambazo waga wanaitaga My Plan of Tomorrow. Na vipi kwenye My Plan of Tomorrow wewe umeandikaje?
Kwenye my plan of tomorrow niliandika nahitaji kuja kuwa daktari.
Unahitaji kuwa daktari. Kwa nini sasa hujapambana kutimiza ndoto yako ya kuwa daktari na umeamua kuwa mfugaji?
Hamna, nimepambana. Najua kwenye maisha kuna unatakiwa uishi katika mambo mawili. Pakifeli kwenye jambo moja, ukimbilie kwenye jambo jingine. Hata hivyo bado na ndoto za kuja kuwa daktari, pia na ndoto za kuja kuwa mfugaji.
Kwenye swala la udaktari unatuacha njia panda, watazamaji unaacha njia panda. Kwenye udaktari una mpango wa kuja kuwa daktari wa watu au udaktari wa mifugo? Maana udaktari umegawanyika sehemu nyingi.
Na mpango wa kuja kuwa daktari wa watu.
Una mpango wa kuja kuwa daktari wa watu. Na kwamba umesema kwamba unazidi kupambana na unazidi kupambania ndoto yako. Na vipi umefikia wapi kwa sasa? Umefikia wapi kwa sasa kupambania ndoto yako?
Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu ninaendelea vizuri katika kupambania mafanikio yangu katika ufugaji.
Katika ufugaji. Vipi nyumbani una mifugo gani mfano?
Nyumbani nina bata
Umeanza kufuga bata.
na kuku.
Kuku wa kienyeji au kuku wa kizungu?
Ni kuku wa kienyeji na bata wa kienyeji.
Ni kuku wa kienyeji. Na vipi plani zako, yani tuseme plani zako za mbeleni hizo za kutimiza kuwa daktari, vipi bado unaendelea na kusoma au ushamaliza shule?
Mpaka sasa hivi nimemaliza form 4, lakini nasubiri kama vile mwezi wa 10 hivi niende tena shuleni.
Ndio na mpango kwenda kusomea udaktari. Na wanasemaga elimu bila connection ni sawa na container la maarifa lisilo na matumizi. Vipi wewe?
Mimi siamini hivyo.
Kwa nini uamini?
Mimi najua ni kulingana tu na bahati ya mtu. Sijawahi kuamini hata siku moja eti connection sijui nini. Unaweza kana ukawa na connection lakini usipate nini hicho unachohitaji, ajira.
Na vipi hapa kituoni una mpango gani? Una mpango wa kuja kuambia kwamba wa kuimprove, wa kusupport katika ufugaji wako uwe wa kisasa au
Na mpango lakini sio kwa sasa hivi.
ukishatoka masomoni?
Nahisi nikishamaliza masomo yangu yakikaa vizuri kabisa ndo nitakuja kuwashirikisha ili niendelee na ufugaji wangu wakati yani nitakuwa siko busy na mambo mengine.
Na pia hapa Compassion hapa TZ 823 kuna vitu ambavyo wanavifanya vya kuchochea karama au tuseme wana kabambe ambao Mpango kabambe ambao unasaidia watu, mfano tunasema ni nini? Tunasema ni Isa ile wanasema Isa, tunasema Isa. We vipi unacheza Isa?
Na yes of course niko kwenye hisa.
Na imekusaidia vipi?
Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, kama mwaka jana nilicheza hisa, namshukuru Mungu nilifanikiwa kutoa hela ndefu kidogo na ilinisaidia katika mambo mbalimbali. Ikiwemo hiyo hiyo ufugaji, nilinunua mifugo baadhi, hiyo hela ambayo nilipata kwenye hisa.
Na unawashauri vipi ambao hawapo kwenye mfumo huo wa Isa, unawashauri vipi?
Mimi nawashauri tu waanze, kwa maana hela ukiwa unaitunza, baadaye ukija kupata shida itakusaidia katika shida hiyo moja mbili tatu itakusaidia. Mimi ndo nilipo nawashauri tu wajiunge na wenyewe, bado wapo, muda upo, hawajachelewa.
Na unawashauri vipi wanaosema kwamba ni matapeli, sijui waliweka hela zikapigwa hela, sijui walimu wanazigawana, unawashauri vipi?
Mimi nawashauri wasiwe na hiyo imani, kwa sababu mbona sisi ambao tulicheza huo siku zilizopita mpaka sasa hivi bado tunanufaika na hizo hela, hatujaibiwa.
Na vipi, nikuulize swali la uzushi. Ni kitu gani ambacho hapa TZ 823 unapenda kukifanya na utaendelea kukifanya?
Mpaka sasa hivi mimi napenda video production na nitaendelea kukifanya.
Na vipi, ni ndoto yako na yenyewe pia?
Hiyo iko nje na malengo, ni kama tu sehemu ya kukimbilia hizo malengo yangu yakishindwa pote, ni sehemu ya kukimbilia.
Hilo unasema mshika mbili moja umpunyuka. Vipi hiyo wewe?
Na sijai kuamini mimi niko mshika mbili.
Oh, wahenga huamini.
Yes.